Korogwe oye! Hamjambo? Aya, ndugu zangu, mimi niwapongeze, lakini kwanza kabla kuwapongeza niwasalimie salamu za Rais. Anawasalimia, anasema tuendelee, tuchape kazi kipindi hichi, tushikane, tujenge mshikamano, tujenge upendo, tuchape kazi, tulete tija kwa taifa letu. Sasa mimi niwapongeze kwa kuwa na kiwanda hiki. Kwa kweli hiki kiwanda ni mkombozi. Nilipokuwa nakuja nilikuwa na mawazo kwamba ni kiwanda kidogo tu, lakini nimeingia nimesikiliza maelezo ya mwekezaji, ni kiwanda kikubwa sana. Kile kilio chetu cha miaka mingi, nakumbuka kampeni zile za 2010 nilikuja Tanga, kilio kilikuwa machungwa yanaozea barabarani, na kwa kweli wakati ule tuliyakuta. Sasa huu ndo usuluhishi wa kilio kile, lakini tumeweza kuleta maji, tumeweza kuleta umeme, na ndio maana leo kiwanda hiki kiko hapa. Tanzania tuna sera ya uchumi wa viwanda, tunakwenda kwenye uchumi mkubwa, lakini kupitia viwanda. Viwanda hivi vitajengwa kwenye maeneo yenu. Naomba sana muwe walinzi wa viwanda hivi. Viwanda hivi pamoja ni kwamba mwekezaji anawekeza, lakini viwanda hivi ni vyenu, kwa sababu kiwanda hiki kitatoa ajira kwa watu wa maeneo haya. Wachache sana katika ngazi za kitaalamu ndio watatoka nje, lakini wengi watatoka maeneo haya. Nimeshuhudia kina mama kama 30 pale wanafanya kazi ya kuchuna au kumenya machungwa kwa mikono ili apatikane maganda yaanikwe, nyama ile ikazalishe juisi na mazao mengine yanaendelea. Sasa hapa tumepata utatuzi wa tatizo la kilimo chetu ambacho siku nyingi kilituliza. Naomba sana lindeni kiwanda, acheni hujuma kwenye viwanda vinavyokuja kwenye maeneo yenu. Vilindeni, vikupeni kazi, vikupeni pato, ili na nchi yetu nayo ifaidike, tupate kwenda mbele. Mimi niwapongeze sana, pamoja na kumpongeza mwekezaji, lakini pongezi kubwa ni kwenu wananchi, kwa sababu sasa mmepata soko na mmepata ajira pia. Asanteni sana sana sana, Mungu awabariki.